Tunataka wananchi wa jimbo la Bunda mjini waone kuwa na mbuga isiwe fahari tena. Mimi naamini tukitengeneza mazingira mazuri ya kulinda wananchi wanaozunguka na hifadhi, hifadhi hizi hazitahitaji zilindwe na mtutu. Hifadhi hizi zitalindwa na raia wema ambao wataona thamani ya mbuga yao na wao kunufaika. Dada yangu Mheshimiwa Pindi Chana na kaka yangu, naomba mtusaidie wananchi wa Bunda mjini, halmashauri ya mji wa Bunda mjini wapate haki yao. Naomba sana, hali ni mbaya huku kumesababisha njaa sasa hivi. Watu wanalima ng'ombe nani wanafuga ng'ombe, zinauliwa, zinajeruhiwa, mashamba yao yanaliwa na tembo. Wana zaidi ya miaka miwili hawajalipa fidia. Wapo kina mama, wapo vijana, wapo wazee wangu. Tafadhali sana, leo naongea kwa upole, hili jambo ni kubwa mno. Hawa wananchi wameteseka sana, wanahitaji fidia. Tumechoka sisi watu wa Mara, hatupendi kuomba chakula, lakini hii njaa inasababishwa na wanyama wakali. Kama mmeshajua kwenye halmashauri 10 hizi wanaathirika na wanyamapori, kwa nini hamfanyi doria mara kwa mara? Leo hii mtu akienda, mifugo ikienda hifadhini ni shida, mnyama akidhulika ni shida, lakini wananchi pia wanaathirika. Tunapenda mbuga zetu, tunajua zinachangia pato kwenye serikali yetu, lakini lazima tubalance, wananchi walindwe, wananchi wahakikishie mazao yao, mifugo yao, ili mambo yaende, kuwe kuna furaha kote kote, kusiwe na furaha kwa upande mmoja. Mheshimiwa Waziri, nimekusikia umezungumzia swala la Nyatwali na umesema watu zaidi ya 3,000 wamelipwa na umesema kuna makaburi yamehamishwa. Ni kweli kabisa malipo yapo, lakini malipo yao ni yale yale waliokuwa wakilalamikia square mita kwa shilingi 4,000, na leo mmewatoa kwenye eneo ambalo wanalipwa square mita 480, wamehamia kwenye eneo ambalo wameenda kununua square mita zaidi ya 2,000. Sio sawa. Bado wananchi wa Nyatwali wanalia na wanalalamika. Na mimi leo wazee wangu wananchi wa Nyatwali wakiongozwa na diwani wa kata ya Nyatwali wanakuja Dodoma, nitawaleta ofisini kwako. Vile vile watu zaidi ya 384 hawajalipwa, na kuna taarifa kwamba tayari fedha zimetoka Wizara ya Fedha zimekwama maliasili. Wale wengine maondoa kwa kidogo, na watu bado wako pale. Miundombinu mmeshaibomoa, mmebomoa shule, mmebomoa mahospitali, watu watoto hawaendi shule.